Fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara. Kama nilivyosema, wiki hii Waislamu wanaanza mfungo wa Ramadhani. Wafanyabiashara wetu kote nchini wahakikishe kwamba vyakula muhimu katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani vinauzwa kwa bei ya kawaida bila ya kupandisha bei. Kwa kufanya hilo, tunawakwaza Watanzania, tunawakwaza waumini wa dini ya Kiislamu. Nitoe maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kufanya ziara za mara kwa mara kwenye masoko yetu kuona kuwa hakuna sababu ya kupandisha huduma zinazotolewa kwenye masoko yetu ati kwa sababu baadhi ya Watanzania wanaingia kwenye mwezi mtukufu. Hata hivyo, kwa kufanya hilo huwezi kupata baraka yoyote. Tumeona baadhi ya mikoa kuwa mikoa wanafanya ukaguzi wa bei ya sukari. Hakuna sababu ya sukari kupanda kutoka kwenye bei yake ya kawaida. Sukari ipo tena ya kutosha, na ilikuwa imepungua, imeshaagizwa na imeingia nchini. Bei itaendelea kuwa ile ile, na viwanda vitakapoanza kuzalisha baada ya mvua, bei itaendelea kuwa hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupandisha bei. Nimeona kwenye mitandao kilo shilingi 4500, na waagiza wakuu wa mikoa, yeyote anayeuza kilo shilingi 4500 chukueni hatua kali dhidi yake. Kutowatendea huko ni kutowatendea mema wa Tanzania, na hayo sio malengo ya serikali yetu ya kuwa na wafanyabiashara ambao watatoa kuwa na kutoa hizi huduma